Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Jioni leo nina ujumbe mfupi tu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Ujumbe huu nimekaa nikitafakari kwa muda kidogo, ndipo Mungu akanisemesha neno moja ambalo ninatamani niseme na wewe jioni leo, kwa wewe ambaye unatamani kumtumikia Mungu na wewe ambaye uko unaendelea kumtumikia Mungu. Nataka nikukumbushe neno moja. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi, kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ile ya 8 na ule mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Katika neno hili nataka niseme na wewe jambo moja tu fupi. Kuna tofauti kati ya kufanya kazi na Mungu na kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Nitarudia, mtu wa Mungu. Kuna kufanya kazi na Mungu, lakini kuna kufanya kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapo watu ambao wanafanya kazi na Mungu, lakini wapo watu ambao wanafanya kazi ya Mungu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Jioni leo nataka nikusemeshe kama nabii wa Bwana. Kufanya kazi na Mungu maana yake uko katika connection na Mungu. Amen, amen. Unapofanya kazi na Mungu maana yake uko katika connection na Mungu, uko katika muunganiko na Mungu, na Mungu anatafuta watu wa kufanya kazi pamoja naye. Ndio maana Musa wakati wa safari akamwambia Bwana, Bwana, bila wewe, pasipo kwenda nasi, uwepo wako usipoenda nasi, usituchukue mahali hapa. Musa alijua thamani ya kutembea na Mungu. Mtumishi wa Mungu, tamani kutembea na Mungu. Ndio maana nimekwambia kuna tofauti kubwa kati ya kufanya kazi na Mungu na kufanya kazi ya Mungu. Wakina nani hufanya kazi ya Mungu? Biblia iko wazi. Wapo watu watamwendea Bwana Yesu, watamwambia, tulitoa mapepo kwa jina lako, tukaponya wagonjwa. Yesu anawajibu jibu fupi sana. Anawaambia, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, sikuwajua. Hawa walifanya kazi ya Mungu, hawakufanya kazi na Mungu. Kwa hiyo ukifanya kazi ya Mungu, Yesu atakukataa. Itakuwa ni kama wale watendao maovu. Yesu aliwakataa. Tamani kufanya kazi na Mungu, usitamani kufanya kazi ya Mungu. Inahitaji ufunuo mkubwa sana kunielewa, lakini jioni ya leo kaa chini utafakari. Kuna tofauti kubwa ya kufanya kazi na Mungu. Kitabu cha Warumi sura ya 8:28 kiko wazi na nimekisoma, acha nikirudie tena. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Haleluya. Kwa hiyo tamani kufanya kazi na Mungu, usitamani kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu ukifanya kazi na Mungu utafata maelekezo. Lakini ukifanya kazi ya Mungu utakwenda unavyotaka wewe. Haleluya, watu wa Mungu. Ukifanya kazi na Mungu utasikiliza Mungu anakuambia nini. Lakini leo hii dunia tulionayo, piga picha, tazama, fungua macho yako. Fungua macho yako. Watu wengi wanafanya kazi na Mungu au wanafanya kazi ya Mungu? Hilo ni swali nimekuachia. Shalom, shalom. Naitwa Joshua, mimi ni mtumwa tu wa Kristo.
Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.